Ndugu mgeni rasmi, katika kuelekea kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, Halmashauri ya Dodoma imeanza kuadhimisha maadhimisho ya miaka 60 katika shughuli mbalimbali kuanzia tarehe 2 mwezi wa 12 2021. Tulifanya mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, kuendeleza shindano la wazo bunifu kwa ajili ya kukuza mitaji na kuendeleza teknolojia ili kukuza ajira kwa vijana kwa kushirikiana na shirika la Havas. Pili, kufanya uzinduzi na kukabidhi basi la jipya la timu ya mpira wa Dodoma Jiji. Shughuli hii imefanyika katika stendi kuu ya mabasi 88. Pia tuligawa vifaa vya shule kwa wanafunzi wa shule ya sekondari na shule za msingi za kata ya Iyumbu kwa kushirikiana na kikundi cha Malkia. Tatu, kuhamasisha vijana kushiriki katika uhuru wa uchumi katika mashamba ya alizeti. Pia tulifanya maonyesho ambayo yanaendelea mpaka leo ya vikundi vya wajasiriamali hapa Nyerere Square. Na pia tulifanya kuamsha ari katika ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya sekondari Kikombo. Na kuendesha mashindano ya insha katika shule za msingi na sekondari na kutoa zawadi mbalimbali kwa washindi walioshinda mashindano ya insha hayo. Mwisho kabisa, mgeni rasmi, napenda kukupongeza na kukushukuru wewe mwenyewe kwa kuweza kuhudhuria hii leo, na washukuru wadau mbalimbali ambao wametuchangia katika kufanikisha hii miaka 60 ya uhuru, wakiwemo DSW, Doyodo, Tatedo, ofisi ya mkurugenzi wa jiji na yenyewe imeshiriki mpaka kufikisha hivi tulivyofikia leo, kamati ya maandalizi wakiongozwa na maafisa maendeleo ya jamii, mfuko wa bima ya afya ya jamii CHF, kikundi cha Mozae, DJ Manyama anaona anaongoza vizuri hapa, na wanafunzi wote kwa kushiriki katika maonyesho haya. Jamhuri ya Muungano. Jamhuri ya Muungano. Asante sana.
Naitwa Tumsifu Mwasamale kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, na kwa niaba ya uongozi wa mkoa nilete salamu kwenu kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Anthony Mtaka, ambaye hivi leo naye ana shughuli kama hii akiwa mgeni rasmi pale Kongwa ambapo ndipo tunafanya shughuli ya maadhimisho haya kimkoa. Lakini nilete salamu pia kutoka kwa katibu utawala wetu wa mkoa, mama yetu Dr. Fatuma Mganga. Wote kwa pamoja wanawasalimia sana, na kwa kweli wanasema wamefurahishwa na jambo hili linalofanyika hapa kwa sababu linaashiria mwitikio wa maelekezo ya serikali. Kwa hiyo nitoe wito kwamba tunaposherehekea miaka 60 ya uhuru, tuna tunu moja ya muhimu sana ambayo tunapaswa kuendelea nayo, pamoja na yote maendeleo yaliyofanyika, lakini tunu ambayo tuliachiwa na waasisi wetu hususan Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere ya amani na mshikamano. Hiyo ndio tunu kubwa ambayo tunayo. Ziko nchi nyingi tu ambazo zilipata uhuru pamoja na sisi miaka ile ya 60, lakini katika miaka yao 60 ya uhuru haijawa na amani na utulivu kama sisi tulivyo. Kwa hiyo Tanzania tuna sababu ya pekee ya kujivunia miaka yetu 60 kwamba pamoja na maendeleo yaliyopatikana, lakini tumeweza kuwa na umoja na amani na utulivu kwenye taifa letu, ambayo ndio sifa kuu inayotutofautisha na nchi zingine ambazo zina umri kama wetu katika kusherehekea uhuru wao.
Tanzania bara kwa ujumla tunajivunia kufikisha miaka 60 kwa kuweza kujitawala tukiwa na amani, utulivu, uchumi ukiwa unaongezeka kwa maendeleo makubwa kabisa. Ndugu zangu, tukiadhimisha miaka 60 ya uhuru wakati serikali yetu tayari inatimiza ahadi zake za miaka mingi kwa kuhamisha makao yake makuu kuhamia Dodoma. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema Tanzania imara, kazi iendelee. Kauli mbiu hii inatukumbusha kuwajibika na kufanya kazi kwa bidii ili tujiletee maendeleo, ili kukamilisha Kukamilisha msemo wa kazi iendelee. Ndugu wananchi, kutokana kukua kwa jiji la Dodoma na serikali kuhamia Dodoma, kumekuwa na ongezeko la watu kutoka watu 410,000. Sensa hii ilifanyika 2012, lakini hadi kufikia sasa hivi tuna ongezeko la watu 600,609. Kwa hiyo tumekuwa na idadi kubwa sana ya watu. Ya fursa, tumeitumia fursa hii ya makao makuu kuongeza mapato yetu kwa kiasi kikubwa. Ndugu wananchi, mapato ni rasilimali muhimu ya kuchochea maendeleo, hivyo ukusanyaji wa mapato umeongezeka na kuimarisha hadi mwaka mwaka hadi mwaka. Halmashauri ya Jiji la Dodoma imekusanya fedha za ruzuku na mapato mbalimbali shilingi bilioni 116,326,812 na shilingi 346 hadi kufikia Juni 2020. Mapato hayo yamesaidia kuboresha huduma mbalimbali zikiweko za kijamii pamoja afya, elimu, kujenga miradi ya kimikakati kama vile stendi kuu ya mabasi, soko la Job Ndugai, kituo cha mapumziko Chinangali Park, kituo cha kuegesha maroli Nara Road Parking, kujenga vitega uchumi Mtumba, ikiendelea kukuza na kuimarisha mapato ya wilaya yetu. Lakini Halmashauri ya Jiji la Dodoma tuna mipango mbalimbali ya kuongeza utoaji wa leseni. Sekta ya biashara imeongezeka kwa kiasi kikubwa na sekta hii inaendelea kukua na kufanya vizuri zaidi ya utoaji wa leseni kutoka leseni 1254 ya miaka ya 90 hadi kufikia leseni 12,407. Hilo ni ongezeko kubwa ambalo inaonekana wafanyabiashara sasa wameamua kufanya biashara na wameitikia ufanyaji wa biashara. Tukija swala la viwanda, wananchi, ndugu zangu wananchi, leo tunapotimiza miaka yetu 60 ya uhuru, tunashuhudia ongezeko la viwanda vikubwa, vya kati, vidogo. Kwa mfano, 2011 hadi 2021 wilaya ya Dodoma imekuwa na ongezeko la viwanda vikubwa vitatu hadi kufikia, ilikuwa na viwanda vitatu hadi kufikia leo tuna viwanda 12 na vya kati vinne, vidogo vilivyoongezeka hadi kufikia 424 kutoka viwanda 11. Uanzishwaji wa viwanda umeongeza ajira na kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja na kupunguza umaskini kwa asilimia kubwa. Naomba nigusie swala la elimu kwa sababu mkoa wetu na wilaya yetu sasa hivi tuna mikakati mikubwa ya kuinua elimu kwa vijana wetu na hasa vijana mliokuja leo. Na idadi ya madarasa ya awali imeongezeka kutoka madarasa 10 ya mwaka 2011 hadi kufikia sasa tuna madarasa 95. Uboreshaji wa miundombinu wa madarasa, nyumba za walimu na matundu ya vyoo na thamani zake zinaendelea kufanyika. Halmashauri imetenga fedha za kutosha kwa ajili ya kuhudumia swala la kielimu. Kwenye sekta ya maendeleo, Tumefanya mambo mengi sana halmashauri ya jiji na hasa kwenye bajeti hii ya 2020 na 21 tumekopesha wanawake, vijana na walemavu hadi kufikia mwaka huu wilaya ya Dodoma mjini ilikuwa imetoa mikopo iliyotokana na mapato ya ndani. Halmashauri imetoa mikopo ya bilioni 2,600,000. Tujipongeze sana. Katika kipindi cha miaka 10, mikopo ya 10% ilitokana na mapato ya vyanzo vya ndani vyenye thamani ya shilingi bilioni 8. Imetolewa jumla ya vikundi 1537. Wananchi mliohudhuria hafla hii, tuna mambo mengi lakini yote siwezi kuyasema. Tuna ambayo ninaweza nikasema mpaka labda jua litue, lakini mwisho kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru waliojitokeza kwa wingi katika siku ya leo. Niwaombe ndugu zangu, tuendelee kudumisha amani na utulivu, kutunza amani ambayo kutoka miaka 60 mpaka leo hii wengi nchi za wenzetu wanashindwa. Na naomba niseme kupata maendeleo au kupata fursa ni jambo rahisi sana, lakini kutunza sasa ndo kazi kubwa. Lakini sisi tumefaulu kutunza amani yetu kutoka miaka hiyo 60 mpaka leo hii tunavyoongea, nchi yetu ina amani ya kutosha, watu wanafanya shughuli zao.